Lazima iambatane na shuhuda. Namshukuru Mungu kwa shuhuda zilizopita, shuhuda za nguvu kabisa. Utukufu ambao Bwana amenifunika kwa pale pale. Mtakataa vipi wakati Petro mwenzangu alienda? Tabisha nini? Kwani yeye alienda alikuwa na makosa gani? Unaanza mbona sina makosa, ingia. Kwani Petro alikuwa na makosa gani? Paulo na Sila wamemwombea mtu amefunguliwa, alikuwa na pepo la utambuzi. Watu wakachukia, wakasema hawa hawafai, wakawavua na nguo, wakawaburuza mpaka kwenye soko la jioni kama. Baadaye wakawaweka gerezani. Alafu unasema mimi silioni kosa, ingia, itafahamika baadaye. Acheni kusumbua polisi. Sema haleluya. Wow. Chapia tena Yesu makofi. Aha. Inauma lakini ingia. Ha, mtumishi wa Mungu mtakatifu aingie mabusu, aliingia malaika mle. Tunaingiaga mpaka na malaika mle ndani. Aliingia mtumishi wa Mungu Yusufu gerezani, mtu asiye na hatia. Usikatae tii mamlaka. Kwani OCS anajua wewe huna makosa? Atafahamu baadaye. Kwani yule askari anajua una makosa? Atajua baadaye. Kuna watu wanatusingizia, lakini mwisho wa ubaya aibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwambie tu wa polisi, naomba usinipige, usifanye nini, tunaenda. Twende tu, hakuna shida. Ila usiniumize wala usifanye nini. Na wengine wanaweza kukutukana, hata kutukana polisi kutukana vizuri tu, naye na mapepo yake. Kwani mapolisi hawana mapepo? Wana mapepo mengi tu. Mwingine ametoka huko na stress za mke wake, anataka hasira ziishie kwako. Wewe nenda naye sasa, ukibishana naye anakuvunja. Baadaye ndo anakumbuka kweli nimemvunja, nimekosea. Unanielewa vizuri? Ili wasikutongee, wasifanye chochote. Wewe kwa mlaini. Mwambie nitembeage sana au taratibu. Hello? Roho unamsikiliza anasemaje huku? Mimi sifi, nitaishi, niyasimulie matendo ya Mungu. Mimi nina ulinzi sio wa kawaida. Umesikia shuhuda ya David hapa, anasema wakati anaona nina vita kali hapa Tunduma, tunafanya ibada, naenda kulala, najua huyu mtu anawindwa. Tumeenda kulala, David kumbe amekaa anaangalia mlango wa baba, asogee mtu, baba alale. Unajua saa 11 kumekucha, baba atatoka, huyo anaenda kulala. Siku ya siku Mungu kamfungua macho, akaona jeshi la mbinguni linavyonilinda. Hofu ikamwondoka, akapata amani. Vinginevyo asingehama, asingeondoka. Na vijana wanapaswa kujifunza, waige. Sio unakuwa kijana msela msela tu na nini, huonekani kama unajali, unatii, unaheshimu. Bwana kijana anatamani kuiba suruali za wageni, kijana gani? Unakuwa na kijana naangalia huyo anakuja na simu gani, nitaipataje? Huyo ni kijana. Na mimi nafundisha tu. Kwa hiyo wakati fulani unaweza ukakutana na changamoto, na hizo changamoto zinakufikisha mpaka mahakamani. Lazima sheria ifuatwe.